Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Bungoma hatimaye imebomoa jumba la kibiashara lilokuwa likimilikiwa na familia aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Jumba hilo lilikuwa eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, lilikuwa limesazwa baada ya familia hiyo kwenda mahakamani kuzuia ubomoaji wake. Wakazi wa eneo hilo wamepongeza hatua hiyo wakisema itatoa fursa nzuri kwa upanuzi wa uwanja wa Masinde Muliro ambao umeratibiwa kuandaa sherehe za sikukuu ya Madaraka mwezi Juni, wakitaka jumba lililosalia pia kubomolewa haraka ili kuzuia maafa kwa binadamu.
Tony, Tony, utasonga asimamie hapo.
I'm investor in Bungoma. Sasa kama investor tukichukua vitu tunafunja vile tunafunja, na serikali ndio ilinipa hii plot na wanafunja, surely sisi katika Bungoma tunaenda wapi? Mimi naona this is very frustrating. Kama mimi ni mtu ambaye naitwa kuchukua udongo au crapping, mimi nimekuwa Webuye, mimi ndio nilianzisha Webuye Town Council. Kama hiyo ningechukua crapping huko, ndio ilikuwa nafasi ya kucrap, kama ni mtu ya kucrap.
That the Wangamatis, if it is biashara, we will come back. We will get more money, we will find a way of building more business and we will do it. Mungu ndiye ametupatia hii biashara, atatupatia nyumba ingine na tutajenga. So today ikianguka haimaanishi ni mwisho wetu. Leo wametuangushia hii, kesho Mungu akijalia tutatafuta ploti na tutajenga ingine. Biashara, you can do this. But one thing that you cannot take something from someone, it is the brains they have.